Wa kijinsia dhidi ya watoto ni swala gumu sana kuzungumzia, lakini lazima tulizungumzia ili tuweze kulizuia. Kipaumbele cha Canada ni kuongeza uhamasishaji dhidi ya ukatili wa kijinsia wa aina zote na kwamba wakati wa kumaliza janga hili la ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto.
Watoto wapo! Haki za watoto oye! Haki za watoto juu! Sawa sawa.
Anye ishirika dino diza nyamazisha ng'ani zizideza kunyamala mwana gwe yakubakwa agwe unyamaye du, ukuonewa agwe unyamaye du. Kwa hiyo ishirika dino diza uvunja ulya ukimya wetu onachali nyamaa kunji chikuonelewa muwe huru. Nilichokiona hapa ni ubakaji wa wanafunzi. Msipokee hela za watu hovyo watoto.
Nilichokiona hapa ni ubakaji wa watoto. Pia hali ngumu ya kimaisha inaleteleza kukubali jambo ambalo ni gumu kwa watoto wetu.
Nimejifunza ubakaji wa watoto wanafunzi. Inabidi wanafunzi wasipokee hela za watu wazima.
Bibi, nimefukuzwa. Ndio bibi.
Umefukuzwa na nani?
Na shemeji zangu mimi.
Wamekufukuza ili uende wapi?
Mimi hata sijui.
Nyewe siwezi. Kuja huku nitakufanyia nini?
Tena wapi mimi?
Kuhusu hili igizo, jamani, nyie wakina baba, wakina mama, hasa yanatukuta tunayaona hata humu mitaani kwetu. Hasa akina baba nyie, kuna siku za mbele hamzijui. Andika usia, hata kama yani ndugu zako, kama unajua ndugu zako walivyo, andika hasa yani hata ukuja mbele kufa, ili ndugu zako, mke wako asije kupata shida na watoto wako. Andika kitu ili dada zako na kaka zako na ndugu zako wote ambao wenye maneno mengi, ili waje kujua kuwa uliandika ukiwa unamaanisha siku zijazo hutakuwepo duniani. Na nyie akina mama mkifanyia hivi sio mnatulia tulia tu kama watoto wadogo. Fateni vyombo vya sheria viwasaidie, sio mpo tu mnatuaumiza si hata sisi.
Kwa maisha ya sasa hivi unyanyasaji uko sehemu zote, hasa kwa akina mama waliomo ndani ya ndoa. Ndoa ya maisha ni magumu sana, wanaume wanatunyanyasa sana, wanatunyanyasa sio kwa akina mama wajane tu. Kwa kweli mkiona maisha wanawake tulioolewa, mkisema tu mjitoe mtutembelee, kwa kweli inasikitisha sana.
Ni maisha magumu sana, ni machafu sana. Wanaume ni watu wabaya.
Tumetoka hospitali. Daktari amethibitisha kuwa Jaliwa kaingiliwa kimwili sehemu zake za siri.
Mama yangu.
Tena mwanangu kaumizwa sana. Na mtoto mwenyewe kwa kinywa chake kathibitisha kuwa wewe babake, wewe.
Hii imenisaidia mimi kwamba kuanzia nyumbani kwangu nijue kwamba sheria inakwendaje. Ndipo nitaongeza mtu wa pili pembeni anisaidie sheria, na ndipo nitaingia kwenye vyombo vya dola.
Nilichokiona hapo naweza nikamsaidia kwa mawazo, hata akaenda kwenye vyombo vya dola kwenda kujieleza kama inawezekana. Lakini kama naweza kutoa msaada, mimi naweza nikamsaidia mimi kama mimi. Nitaenda kumshauri leo nimejifunza kuwa mwanamke ukubali kunyanyasika, na hata ukiona mwanao ameingiliwa inabidi uchukue hatua.
Nimejifunza kupiga vita kubakwa mtoto na mjane kunyanyasika. Nitaielimisha jamii yangu kutokana na niliyoyaona leo. Kwa mfano nikiona tukio hilo limetokea, inabidi nikimbilie kwenye vyombo vya dola au nimshauri yule aende kwenye vyombo vya dola ili aweze kusaidiwa kikamilifu.
Tamasha hili limenipa elimu. Kwanza mimi mwanafunzi, na hivyo vitu vinatokeaga. Kama kuna rafiki yangu mimi alishawahi kufanywa hivyo na akanyamaza, lakini kama sisi marafiki zake tukaenda kupeleka kwanza taarifa kwa walimu, walimu wakapelekea wazazi wake, ndipo akaenda polisi. Aya, kwenye wajane, yani kama mimi vitu vyote hivi vimenigusa, maana mamangu mimi hapa yani alikuwa hai na akaja kufanyiwa hivyo hivyo na mashemeji zake, walimfukuza bila yani yeye kutarajia. Kikosa tu kidogo walimwambia kisa anazaa watoto wa kike, ndipo akamwambia aondoke, walimnyanyasa kihivyo. Lakini hakufuata chochote kwa sababu alikuwa yani hana kitu, hana uwezo, na sisi tulikuwa bado wadogo sana, hatujui hata sheria. Lakini kwa sasa hivi nalaumu, hata ningekuwa kule nikishaingia kwenye sheria, lakini ndio hivyo. Na shauri nimeelewa sana, yani nimeelewa hata baadaye watoto wetu wa baadaye, na yani nitaweza kuelimisha kama hivyo tutaweza kuelimisha sisi hapa.
Elimu hizi za matamasha zina umuhimu mkubwa sana kwa jamii katika kuwafundisha mada au matukio mbalimbali yanayotokea kwenye jamii. Kwa mfano kwenye hili tamasha la leo tumeona yale maigizo na watu wamechangia baada ya maigizo, wamejifunza, ujumbe umefika.
Waliofanikiwa kufika kwenye malango ambalo lilikuwa ni kwa ajili ya kutoa msaada wa kisheria, waliokuwa wanaongelea matatizo ambayo yanawakumba kama ubakaji wa wanafunzi, wamekiri kwamba ubakaji wa wanafunzi upo na unaendelea, na kinachosababisha uendelee kuwepo ni kwamba wazazi wanashirikiana na wahalifu hao ambao wamefanya ubakaji, wanawapoza kwa kiasi kidogo, na hiyo haiishii hapo. Wazazi wanaenda kuelewana na waratibu wa elimu kata ili wapoze hilo jambo lisiweze kuendelea.